Hawa ni tembo yatima nchini Kenya. Katika hifadhi hii ya shirika la David Sheldrick Wildlife Trust karibu na mji wa Nairobi, walezi huwatunza wanyama hawa saa 24 kwa siku, kama anavyoeleza Edwin Lusichi, meneja wa mradi.
We have baby elephants and rhinos, and they are orphans.
Tuna watoto wa tembo na faru waliookolewa katika maeneo mbalimbali ya nchi kutokana na sababu tofauti, ikiwa ni pamoja na mama zao kuuawa na majangili kutokana na biashara ya pembe.
They've been orphaned from different parts of the country with different reasons. Some of them, the mothers have been killed by poachers due to the trade in ivory.
Wengine wametenganishwa na familia zao kwa sababu ya mzozo wa binadamu na wanyama, na wengine mama zao wamefariki kutokana na sababu za kiasili.
Some have been separated from their families by human beings, what we call human-wildlife conflict. In very few, the mothers have died from natural reasons.
Na hiyo hutokea kama watoto ni wachanga sana na hawawezi kuishi bila maziwa ya mama zao na ulinzi.
And if it happens when the babies are still very young, then they cannot survive without the mother's milk and protection.
Pamoja na mumewe David, Daphne Sheldrick alianzisha mbuga kubwa kabisa ya kitaifa ya wanyamapori nchini Kenya, Tsavo, inayofahamika kwa juhudi zake za kuwaokoa tembo. Baada ya kifo chake mwaka 1977, Daphne alianzisha David Sheldrick Wildlife Trust ili kuwaokoa tembo yatima. Kirsty Smith ni mkuu wa mradi huo.
So far, we've had 130 that have successfully returned to the wild, and they've gone on to have their own wild-born babies as well.
Mpaka sasa tuna tembo 130 ambao tumefaulu kuwarejesha mbugani na wao pia wameenda kuzaa watoto wao.
Wanyama hawa huwategemea walezi wao kama tu inavyokuwa kwa mtoto wa binadamu. Walezi hawa hubadilishana zamu ya kuwapa maziwa ili tembo hao wasiweze kuwazoea sana. Vinginevyo, wakifikisha umri wa miaka 3, uchungu wa kuwaacha wazazi wao katika hifadhi hii unaweza kutishia maisha yao ya mbugani.